E bwana, mambo vipi? Tunazungumza na Lusajo Mwaikenda, nyota wa Azam FC hapa kwa mara nyingine tena baada tu ya kutoka kwenye mechi ngumu sana dhidi ya Simba Sports Club. Anazungumza nini? Lakini pia alikuja na muonekano tofauti kabisa akivalia uso wake mask. Leo anazungumza nini? Endelea kufuatilia chaneli zetu hizi. Mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawa, mambo yalokwenda?
Mwenyezi Mungu ana bless.
Maisha ya soka anasema.
Maisha soka mazuri, matamu, kuna ups and down tunapitia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Mambo sio mabaya.
Kabisa.
Diwani tulizungumza, lakini leo tumekuja na kingine. Bwana, umetusurprise. Kwanza tuzungumzie kwani ile maski kwani ilikuja vipi?
Ile pale mask nilipata shida. Nilipata shida katika mchezo wa Zanzibar na Kilimanjaro Stars ambao tulioufungua kwenye Mapinduzi. Nilivunjika mfupa wa, sijui nisemeje, sijui kwa jina la kidaktari, lakini nilivunjika hapa. Kulikuwepo na cutting 3 mpaka 4. Kwa hiyo nikaweza kufanya operation ndogo, nikaweka vizuri mfupa nini ukarudishwa, lakini ikasemekana kwamba kisigonge kitu kizito ndani ya muda fulani, then nitaendelea na maisha yangu mengine.
Okay, watu wengi wakajua labda fashion ile.
Hamna, sio fashion au hawezi kuingia vile uwanjani.
Tumezoea kuona wakina Osman.
Sasa ana shida naye.
Shida ndio. Bwana, tuzungumze kwanza game ambayo mmetoka kuupiga ule mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Pengine ilikuwa ni mchezo wa namna gani? Ni ngumu au rahisi kiasi gani kuhakikisha nyinyi mnachukua alama moja mbele ya Simba Sports Club?
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mtu kumaliza mchezo akiwa salama bila majeraha makubwa sana kutokea. Kwani tunafahamu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo hatari sana. Unaweza kupoteza maisha ya mtu sekunde tu. Kwa hiyo timu kama timu, pande zote tatu za marefari, Simba na Azam, tulitoka salama bila injury kubwa. Pili mimi ninahisi tulipoteza kupata pointi 3. Kwa maana tulijiandaa kwa ajili ya kushinda mchezo na siku 3 kuelekea kwenye mechi, mazoezi yote yalikuwepo kwa ajili ya plani ya kushinda. Kwa hiyo kwenda katika mchezo kama ule mkubwa unaotazamwa na watu wengi nchini, duniani, kuokota pointi moja tunajiona ni watu tuliodondosha. Kwa kuzingatia plan tulizokuwa nazo ndani ya msimu, kwa sasa hivi tulipofika sidhani kama tunatakiwa kudondosha hata pointi moja katika mfuko wetu wa pointi. Kwani tukiangalia mtu aliyekuwepo juu ametupita pointi nyingi. Kwa hiyo kadri sisi tutakavyozidi kudondosha point ndio na yeye anavyozidi kusogea mbali. Kwa hiyo plan tulifeli, tuliweza kupata draw, tukaweza kupata pointi moja, tukadondosha pointi mbili. Kwa hiyo ule mchezo tulipoteza. Niweze kuwashukuru wachezaji wenzangu kwa kile walichokitoa, na mimi binafsi na walimu wetu na viongozi wetu wote waliweka effort kubwa katika mchezo ule, na Mwenyezi Mungu akajalia alichojalia, sisi tunakipokea kukiweka katika mfuko wetu wa point.
Kati ya michezo ambayo nimeishuhudia toka ligi inaanza 2024 2025, mchezo ambao ulikuwa una mvuto sana na ilipigwa mechi kweli kweli ni mchezo wa juzi. Mwalimu alizungumza nini hasa mlipokuwa mnakwenda kukutana na Simba Sports Club?
Unajua ikishafika michezo kama hii mikubwa, yani mwalimu anatumiaga muda mwingi sana kuzungumza na mchezaji akilini, tofauti na kwenye viwanja vya mazoezi sijui nini. Lakini kazi kwa mwalimu inakuwa ni kazi ndogo sana, kwa maana mchezo mkubwa mchezaji ambaye professional mzuri na mchezaji mkubwa kama unavyoona wachezaji wetu wa Azam FC nao ni wachezaji wakubwa katika nchi yetu, wanapenda sana kucheza michezo kama hiyo. Kwa hiyo wanatumia muda wao mdogo sana. Muda unaobaki ni mchezaji kujimotivate mwenyewe kwamba ninaenda kucheza mchezo mkubwa, naenda kucheza mchezo mkubwa. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe kama mwenyewe anaenda kutana, anaenda kufit distance ambazo Sembusi hajawahi kuzifit kwa ajili ya intensity ya mechi, mvua, cloud ya nje. Kwa hiyo kila kitu ni kinakupush kufanya vizuri. Kwa hiyo wao yani hawatumiagi muda mwingi sana katika michezo mikubwa, zaidi ya sisi wenyewe kukaa kukumbushana, bwana hichi cha kufanya hapa, hichi cha kufanya hapa, hichi cha kufanya hivi, ukiona hivi hivi, ukiona hivi hivi, kwa maana tuna wachezaji wageni kwenye timu yetu pia. Kwa hiyo ni kuwakumbusha vile vitu ambavyo kwenye michezo mikubwa vinatokea, na hatimaye tukapata mchezo uliokuwa mzuri.
Nilitazama mchezo ule wakati mnaanza kucheza, mlianza kama kwa ku defense, lakini mlipopata nafasi moja tu mkaitumia then mkafunguka sasa. Pengine ilikuwa ni mpango kwenda kuzuia tu ile mechi?
Sio mpango wa kwenda kuzuia mechi, lakini kila mechi tunaoicheza walimu wetu wanakuja na game plan mpya. Kwa hiyo ilikuwa ni game plan ya kushambulia kwa counter attack ambayo tuliamini kwamba Simba katika hiyo situation wako kidogo wana delay, kwa maana wanashambulia na watu wengi sana. Kwa hiyo ukiwaingiza wengi kwenye block yako, wewe ukiwacha kwenye block yako ukiwahi kutoka, naamini wewe utapeleka watu wengi sana mbele. Kwa hiyo tulifanikiwa kwa dakika za mwanzoni na tukaweza kupata bao.
Hivi unaweza ukaniambia kumzuia mtu kama Ateba ambaye mwili wake umeenda hewani lakini pia ana experience kwenye mpira, nini sasa zaidi mnatumia?
Mimi ninaamini ni akili. Akili kwa maana ukiangalia labda wewe ukiwa na umbo dogo hivi, sidhani kama unaweza kushindana naye kwenye nguvu. Kwa hiyo kama yeye ni muda yeye atatumia akili, wewe inabidi una delay, unauangalia mpira upo wapi, kama upo kushoto wewe nini unaziba goli lako vizuri. Lakini muda ambao yeye atakaotumia nguvu, wewe ukitumia nguvu, I mean kwamba nini atakupita au atakushinda nguvu, kwa maana wewe nguvu zako ndogo. Kwa hiyo muda yeye atakaotumia nguvu, wewe inabidi utumie sana akili.
Kibu Denis mlikuwa mnamkwepa sana kwenye faulo zake. Mwalimu alizungumza sana mtazame kwa namna hiyo, labda mchezaji anayekuwa hatari ndani ya box.
Amna, in short yani tulijiandaa na kila kitu katika ule mchezo, tulijiandaa na kila situation tutakakutana nao katika ule mchezo. Kwa hiyo vitu vingi vilivyokuwa vipo vinatokea katika ule mchezo ni vitu ambavyo vilivyokuwa mara nyingi vilikuwa vinajirudia. Kwa hiyo mtu ukikumbuka niliambiwa hichi, niliambiwa hichi, niliambiwa hichi, ila ndani ya second, robo second uwe umeshakumbuka kwamba bwana hii situation niliambiwa hii, kwa hiyo hapa ninaikabili hivi. Kwa hiyo niwapongeze walimu wetu, walifanya kazi kubwa sana katika ule mchezo, walianalyze vizuri vitu na tulienda kuvikuta.
Ni morali ya namna gani mko nao wachezaji kuweza kuchukua alama mpaka sasa 4 ndani ya vilabu viwili hivi, moja kwa Simba lakini pia mmeshachukua 3 kwa Young Africans?
Ni jambo zuri kwa mchezaji kama mchezaji na kwa club kama club kuchukua points kwenye hivi vilabu vikubwa hususan Simba na Yanga, na inaongeza power fulani ya kuamini baadhi ya vitu kwamba vinawezekana. Kwa hiyo ni kuweka tu muendelezo wa hicho kitu kiwe kina muendelezo fulani. Kwa hiyo hata kama wakati mwingine mtakutana tena, kwa hiyo huyo mtu lazima atakuja akiwa na respect kwenu, kwani sisi waga tunawaheshimu sana, kwa maana wao ni club zenye historia kubwa sana katika nchi yetu. Ukiondoa na Azam FC ni klabu ambazo zilikuwepo huko toka huko, wengine hatujazaliwa. Kwa hiyo respect yao tunawapa, lakini tunapoingia uwanjani kila mtu inabidi amuheshimu mwenzie, kwa maana mkishaingia uwanjani mnaingia wanaume 11, wanaume wengine wanabakia bench. Kwa hiyo ni kuheshimu tu mwenzio kile anachokifanya, kila kitu kinakuwa sawa.
Pengine kocha Rashid ni kocha wa namna gani? Tukitazama makocha wengi ambao wanakuja Tanzania wanapewa gharama nyingi sana hasa za kuto kuwapatia nafasi wachezaji. Lakini kocha Rashid ili swala upande wa Azam FC tunaona limekuwa finyu sana, halionekani. Pengine ni kocha wa namna gani?
Mimi ukiniambia nimuelezee dokta kwa maana ni doctor by profession.
Mwite dokta.
Tunamuita doctor.
Professional.
Kwa hiyo mimi ukiniambia nini muelezee, mimi nitakuelezea kwamba ni mzazi. Ni mtu ambaye munaweza mkakaa mkashaulizana vitu vingi ambavyo tofauti na mpira. Mnaweza mkatoka kwenye mpira mkashaulizana maisha, jinsi bwana mchezaji anatakiwa kuishi hivi, anatakiwa kuishi hivi, bwana nilipita hivi, niliona hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye mnaweza mkapiga naye story, ukamshirikisha jambo lako na wewe akakupa advice nini cha kufanya. Kwa hiyo mimi mtu kama huyo ninamchukulia kama mzazi wangu, na ukiangalia kama umri wake ni umri ambao wachezaji wengi nikashawaacha mbali, na sembuse ni ana vijana kama sisi. Kwa hiyo mimi ninamchukulia kama mzazi ambaye ananiongoza katika njia njema.
Okay, sawa. Pasco mzima lakini.
Hapa siku mzima atakuja hapa sasa hivi.
Sijamuona. Amekuwa mjeuri, mbona hajafika?
Atakuja hapa kwa maana kichwa kilikuwa kinamuuma.
Mpe salamu, mwambie namsalimu. Au ukienda kichwa kinamuongo, ameona hii kitu.
Kichwa kilikuwa kinamuuma kijana wangu.
Ni kweli au ndio baada kusikia?
Atakuwepo anaumwa kweli.
Haya, sawa, shukrani sana, kila la heri.
Poa poa, shukrani.